Mimi sikuwa nafahamu kama wewe ni namba moja Tanzania kwa nyota.
Sawa.
Lakini baada ya kudukua mafaili yako nimegundua tuna talent kubwa sana kutoka kwako. Kwa Tanzania bidi wajivunie sana Fadhili Majiha.
Ni kweli.
Fadhili Omar Majiha.
Yeah.
Nampongeza pia Mr. Baraka pamoja na Hamis kwa namna ambavyo wamekupata wewe pia.
Sasa
Nataka uniambie kitu kimoja, maandalizi yako kwa hii wiki moja iliyobakia kuelekea tarehe 30 kwenye kilele cha shughuli kubwa ya Royal Tour Boxing 2023.
kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Pili napenda kumshukuru kocha wangu Kwame Nkrumah kwa maandalizi yangu ndani ya wiki moja au wiki mbili hizi yako vizuri sana, kwa sababu kazi ngumu nishaifanya sana.
Ndio.
Sasa hivi naenda kuiweka sawa tu kazi ambayo imebakia.
Au sio?
Napenda sana kuwashukuru HB Sadeki Boxing Promotion, maana bila wao nahisi vile vile tusingefikia huko.
Ndio.
Mara nyingi tunafanya mengi makubwa, hata unaosikia hizo nyota sijui ziko 3, 4, ngapi tulizitafuta, lakini tukakosa watu ambao wakuweza kutusapoti.
Kabisa. Naam.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, HB Sadeki wamejitokeza na kuweza kuniandalia fight kubwa sana. Kwa hiyo nawaahidi sana Watanzania na wale ambao watu wa mikoa tofauti tofauti waje kuangalia burudani mzuri Mwanza, kwa sababu kitu nitachomfanyia Philippines hawezi kuamini yani.
Unapigana na Lenzi Rosia.
Ya Lenzi Lozia.
Na hawa wanatoka kwenye koo za ngumi. Unajua Philippines ni baadhi ya mataifa ambayo yana mabondia kweli kweli wa uzito wenu.
Ni kweli.
Nataka uniambie huyu umemtazama mpinzani wako angalau kwenye hizo platform chache za YouTube na maeneo mengine.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yani ngumi ni kazi yangu, alafu ngumi iko ndani ya damu yangu.
Ndio.
Wa Philippines nawajua vizuri sana kwa sababu nishawaadhibu wengi sana.
Kabisa. Sio mgeni nao. Ndio.
Ya, nishawaadhibu wengi sana Philippines. Ukiwaona hivyo unaona kama walaini, lakini ni wagumu. Yani asili ya Philippines jinsi walivyo. Ukiwaona kama walaini lakini ni wagumu na ni mabondia wazuri, lakini mimi ni mzuri zaidi yao kwa sababu nishawaadhibu sana sana.
Ni wagumu sana. Kabisa. Wow. Kwa hiyo wategemee Watanzania kupata furaha tarehe 30.
Yaani wategemee kupata furaha kubwa sana. Mara nyingi Watanzania ni wakarimu sana. Tutamkaribisha na ataona mandhari, atatalii, lakini ikifikia zamu ya kuingia kwenye kamba nne, yani ataniona mimi sio mtu mzuri kabisa.
Na sasa hapo
Ya.
kwa atapigwa kipigo ambacho anarudi nacho Philippines kwenda kuhadisia.
Ni kweli.
Akihadisia ameona twiga, ameona tembo, ameona sato, ameona sangara, ameona milima na misitu, ameona Watanzania, atasimulia pia jinsi alivyopigwa na Fadhili Omar Majiha, si ndio?
Ya, kwa sababu hii itakuwa ni burudani yake, badala ya kumaliza burudani ya kutalii, kuangalia vivutio. Sasa lazima apate kwanza fidia ambayo, kwa sababu mara nyingi mtu unapoenda kutalii kama wageni wanakuja hapa analipia kidogo, wanaenda kuangalia. Kwa hiyo yani malipo yake atakutana nayo ulingoni.
Atakutana kwenye ring pale Mwanza.
Yeah. Yeah.
Stumai, mambo vipi mama yake?
Mambo poa ni.
Muda mrefu na tabasamu, ukimsikia promoter anazungumza, umemsikia bondia mwenzako amepiga amezungumza. Sasa ni zamu yako, wewe ni bondia binti, tumekupa nafasi hapo kuzungumza. Mimi binafsi nishakuona mapambano mengi, tulishakuwa Ubungo Plaza, tumeshaona mapambano mengi sana ukipigana. Ni miongoni mwa bondia bora sana wa kike ambao tunao katika ardhi ya Tanzania. Hongera kwa hilo la kwanza.
Asante.
La pili, unawaambia nini wa Tanzania sasa? Kwa sababu ndio binti kati ya mabinti ambao watakuwepo pale Mwanza, wewe ni mmoja wapo. Na tunafahamu, unafahamu unapambana na mpinzani wako ambaye pia naye ni bora sana. Kipi ambacho umejiandaa nacho na kipi ambacho unawaahidi wa Tanzania?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kiafya niko sawa kabisa na maandalizi ya kocha wangu Kwame Nkrumah. Kwa nachowaambia mashabiki au Watanzania wenzangu wakae mkao wa kula, kwa sababu bondia ambaye ninakuja kucheza naye Gine Kayange ni mimi kwangu namuona ni bondia wa kawaida. Kwa hiyo natarajia kucheza mchezo mzuri na KO inahusika kabisa kwake.
KO?
Inahusika kwake.
Kwa hiyo kwamba pamoja na yote mchezo mzuri, lakini KO itahusika.
Kabisa.
Kwa hiyo hutaki sisi tukae mpaka usiku wa manane.
Hapana.
Unataka mapema tuwai familia.
Yaani hadi saa 7 kasoro saa 6 hivi watu tushaondoka.
Mapema mno. Bwana Stumai anachahoi sana. Lakini Stumai, nataka kuniambia kitu kimoja. Haya mapambano makubwa tunaona nyinyi mnakwenda hamui ile main boot kama ambavyo tunaona. Wanaume wanapata sana nafasi hiyo. Kwa mabinti mimi niliona pambano moja liliandaliwa la wasichana watupu.
Ilikuwa Bongo Plaza.
Ilikuwa Bongo Plaza eh?
Mimi kadi nilikuwa mimi mwenyewe.
Na ndio nataka nije huko. Kwa nini haijirudie kukuona wewe ukiwa ndo kumradhi, ukiwa wewe ndo umebeba pambano? Kwa nini wadada mpati fursa sana? Hawa mnafanya nao biashara, hamuoni nyinyi kama mnatosha, hawa mwashawishi?
Tumeshawashawishi, nadhani wamekuja HB na naamini kila kitu kitakaa sawa kwa sababu ndo mwanzo wanaanza, na naweza pia labda nikawa support card baada ya kutoka ile kakaangu mkubwa mimi nikafuatia.
Ndio. Ndio. Wow.
Kwa hiyo nadhani wamekuja kwa ujio huu ndo mwanzo, na mimi tutaandaliwa tu mapambano mengi ya kike kwa sababu wengi wanategemeaga, wanasubiri ile mwezi wa 3 na kwa siku ya wanawake duniani ndio wanaunganisha pambano, yani kwa mwaka inakuwa mara moja.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi kwa ujio wao HB wametoa idi vitu vingi, sidhani tena itakuwa kama kwa mwaka ni mara moja, inaweza kuwa kwa mwaka hata mara mbili, ikawa sio tena nyongeza, ikawa buti za kike ni nyongeza.
Ndio. Nice.
Sasa buti za kike itakuwa ni main card na wanaume na yenyewe ikawa kachumbari kidogo.
Asante sana. Nimependa sana namna ambavyo umejibu hili swali. Ujasiri, confidence ni kubwa sana, na uzuri Tanzania nafikiri kwa ukanda wetu sisi tuna namba kubwa sana mabondia wa kike ambao unaweza kumchukua na ukaenda kwenye majukwaa ya kimataifa na akapigana vizuri kwenye level ya dunia.
Ni kweli.
Mfano naye huyu, na nimeshuhudia South Africa alikwenda, ni miongoni mwa mabondia kama bega lisingemsumbua, naamini tuna talanta kubwa sana kwa mabondia wa kike.
Yeah.
Bwana, narudi kwako promoter. Siku za karibuni niliona waraka mmoja niliusoma kutoka kwenye shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania, ukisema kwamba ufike muda sasa mapambano yakiwa yanaelekea, mabondia wao wameingiziwa maokoto
Yeah.
ili kujaribu kupunguza malalamiko baada ya mapambano yakiwa yanapiganwa.
Ndio. Ndio kabisa.
Tunajua bado kuna changamoto nyingi sana kwenye mchezo wa ngumi Tanzania, na nyinyi ni wapya kabisa mmeingia huku. Katika mtindo huo, namna nyinyi mlivyowajali mabondia wenu kuelekea tarehe 30, naamini mazingira yao ya kikazi, ya kimkataba, kila kitu kiko sawa.
Ya, kwa sababu kwanza ni kisheria na mimi naipenda hiyo kwa sababu kwa upande mwingine watu hawajui promoters wanakutana na shida kiasi gani. Kutana na shida nyingi sana. Kwa hiyo mimi kwa sababu ndio pambano langu la kwanza, na nilichokifanya mimi nimetumia miaka 2.5 hukuwa unaniona tu, lakini mimi na mwenzangu tulikuwa tunasafiri kila sehemu boxing inapopigwa. Lakini tulikuwa tunasoma, tulichukua baadhi ya makocha kuwa study, tumefanya research ya kutosha.
Hongera, hongereni sana. Okay.
Kwa changamoto ya kwanza tulikuja kuiona ni malalamiko ya malipo. Wakati mwingine changamoto ya pili ni mabondia kutaka kiwango ambacho unadhani ni kikubwa, lakini kwa sisi hatukuwa tunaona kwa sababu hakuna thamani iliyowekwa kwenye ubao kwamba Majia ni shilingi milioni kadhaa, Stumai ni milioni kadhaa. Kwa hiyo hilo sisi tulishalifanya. Yaani kama promoter sisi ndio limeanza na sisi.
Hongereni sana.
Ingiza hela ndio mengine yaendelee.
Kwa hiyo hatutasikia yale ambayo tunasikia kwenye kwa upande mwingine kwa
Tayari mamlaka ilishafanya hivyo kwa sababu hata wa Filipino dola zao zinaingia kabisa huko huko.
dai bwana, hii kubwa sana hii.
Kwa hiyo tulichokifanya cha kwanza tulijiandaa na kitu kigumu ambacho huwezi ukaamini tofauti na watu wengine. Unajua kuna ile kutokuaminiana au kutokuamini ya watu wanaweza labda kwa appearance, labda kwa upya, labda na hiyo kauli ya kusema kwamba mabondia wanadhulumiwa. Kwa hiyo hata watu wa sponsors wanakuwa ni wagumu kuja kuleta biashara zao. Nikwambia ndugu mtangazaji kwamba pambano hizi zote, pambano zote tumeandaa bila mkono wa mtu. Though kuna Splash wametudhamini baadhi ya vitu, tunawashukuru sana. Tunashukuru mamlaka husika TANAPA kwa kiasi fulani wameonyesha ushirikiano, mamlaka ya wilaya ya Karagwe na Mwanza kwa ujumla. Lakini nikikwambia wadhamini tulionao hawazidi wawili ambao wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini tayari kwa 90% na tumefanya wenyewe na tulifanya hivyo, nasema tunaingia, alafu wao watu ambao wanaweza wakatupa tafu watukute mbele, wasipotukuta tunaenda,
Kwa maana nyinyi mlianza safari, gari litakuta njiani.
gari itatukuta njiani.
Lisipokuja gari si kwa mguu mpaka tunatoboa.
Uwezi ukaomba lift umekaa ndani brother. Yaani umekaa chumbani afu unaomba lift.
Hii imeenda. Kwamba huwezi kwamba lift kwa ndani.
Wewe toka nje, kaa barabarani alafu utaomba lift.
Binafsi nimependa hiyo ya kwamba mmejaribu kuwajali kwa kadiri ya uwezo wenu, mabondia wenu ambao ndio biashara yenu moja kwa moja.
Yes, yes. Yes.
Kwamba unajua kuna wakati ngoja niwe mwana masumbwi.
Sisi waandishi tunakuwa na bahati ya kwenda kwenye matukio yao mabondia.
Ndio.
Tunakuja sana.
Yes.
Na tunakuja si mpaka wa mwisho.
Ndio.
Unaona saa nyingine ni kama aibu bondia wa kigeni, kocha wake wa kigeni, au kocha alipata hapa ndani, wamekaa usiku wamesimama wanamsubiri promoter ape sehemu ya hela.
Promoter.
Mengine kwa sasa tujui kabla, tunakuja kuyajua baadaye.
Ukiuliza
Kiuzalendo unaona aibu kwenda kuyaweka kwenye kwa sababu tutachafua brands, tutachafua na nchi.
media vizuri sana, utachafua image ya nchi. Yes.
Unajua mataifa wenzetu sio hawana mambo mabaya, wanayo. Lakini huwa wanachagua cha kupeleka mbele.
Wana picha. Safi sana.
Sawa. Tunaonaga sengine unaona bondia wa daraja la juu tu. Leo hizo level zenu. Lakini anakuambia bwana bado sijapata hela. Unaelewa, na lakini ukirudi kwa promoter naye akikaa chini akikwambia, unaona kumbe anapitia kuna vitu vingine vinampitia ni vigumu pia. Unaelewa? Lakini kwa HB Sadek, kwa namna mlivyochukua hatua hii, hakika tutafika sehemu yenye ngumi ngumi salama sana.
Sawa, na kwa kuongezea hapo, umeongea kitu kizuri sana ambacho sio desturi sana ya Watanzania, kwa sababu inategemeana na mtu limekukuta lipi.
Naam.
Lakini mwisho wa siku kabla ya kuingia kwenye media ni bora watu wakamalizana, kwa sababu hawa mapromota wanachopitia, sisi kabla tupo nje akili tulizokuwa tunazitumia tulikuwa tunajua kwamba mapromota ni greedy, wafilisi.
Kabisa.
Sasa mtu mpaka anamfilisi mtu ametoka na nundu, lakini bado vile vile huwezi ukampa nauli, kwa nini? Lakini kuna mengi yanayopitika. Kwa hiyo sisi tuliyafanyia kazi yale, tulijaribu kuangalia, na sio kwamba hata wale mapromota hawakuyafanyia kazi, lakini ni vyema kwa sababu no boxers without promoters.
Safi sana. Kabisa. Sure.
Even promoters, no promoters without boxers.
Just boxing.
Ushanielewa? Sababu wewe unaumia kimwili, mwingine anaumia kiakili, yani tunajenga nyumba moja.
Kabisa yani.
Kwa hiyo kutoa sifa mbaya, aidha huwezi ukajua yule atachukulia vipi, unaivunja ile fito ambayo inajenga ukuta.
Kabisa kabisa.
Lakini sisi tupo kwa ajili, kwa sababu kwanza tunaupenda. Cha kwanza ni mchezo kuupenda. Tunaupenda sana. Ya, tunaupenda.
Passion kubwa. Sure.
Ila bahati mbaya napenda kuuangalia.
Bado hujawa biashara. Unapenda kuangalia.
Sio kupiga.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.